Uzazi, uzazi, uzazi.
Na kukukaribisha kwa njia ya kipekee katika kipindi chetu siku hii ya leo, nikitumai kwamba utaweza kukuzwa kwa njia inayostahili. Leo hii tukizungumzia wazazi na watoto wa kambo, lakini kwa manufaa yako wewe pale nyumbani leo, acha tuwaweze kuangazia wazazi wa kambo, manake unajua, nakumbuka nyakati fulani, siku za hapo awali, tulikuwa na kilio pembe zote za nchi. Unapata kwamba mtoto wa kambo anateswa. Wengi walisema hawatamani kukuzwa na wazazi wa kambo, manake sasa ukiwa pale hauna bahati, manake pengine ungekosa elimu, ungekuwa mjakazi pale nyumbani, chakula ungekosa, unaamka kwa mapema, unalala kwa kuchelewa, mambo ni mengi, walipitia moto. Lakini sio mapenzi ya jamii, sio mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Serikali haipendi, wote hatupendi kuona kwamba unateseka kwa sababu ambazo hazipo, kwa sababu pengine umempoteza mzazi ama wazazi wametalakiana, mambo kama yale. Hivyo basi ni vyema leo hii tunaungana na mshauri wetu Mzee Richard Bosire ambaye atatushauri kwa njia gani tutaweza kukua kwa njia inayostahili, na kama mzazi wa kambo utamlea vipi yule mtoto na yeye naye atalelewa kwa njia gani ajihisi nyumbani, afurahie. Kwanza wacha nikukaribishe, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Ni donda sugu, unajua wengi walilalamika sana, wengi walilia, na nina hakika ukipata wazazi wengi sasa ambao walilelewa na wazazi wa kambo, unajua sasa wamekuwa watu wazima sasa ni wazazi, watakwambia kwamba hawatamani kuona watoto wao wanalelewa na mzazi wa kambo. Sijui ungependa kusema yapi? Hebu weka uzito pale.
Kwanza hilo jambo ni kweli, na ingawaje wakati ule wa zamani yalitendeka, na hata wakati wengi ni ile tu hawatoi sauti.
Hata sasa inafanyika, kuna mateso.
Tena inafanyika sana sana sana, kwa sababu hata nyakati hizi kuna mafarakano mengi katika familia ambayo inaacha watu wanaachana, wanawaacha watoto nyuma, na wakiwa watoto wamebaki, baba ama mama anaona kwamba ni vizuri apate kulea wale watoto wakiwa na mwingine. Kwa hivyo katika hiyo hali wale watoto ambao walio katika ile jamii hao si watoto halisi wa jamii hiyo, kwa sababu ni familia hiyo ni mtoto, ni mzazi mmoja ambao wana uhusiano.
Familia hiyo.
Mzazi mwingine akiingia ndani, hao watoto sasa wamekuwa watoto wa kambo, hata kama mama yuko ama baba yuko.
Hebu tupe mambo ambayo yanaweza kupelekea wewe kuwa wa mtoto wa kambo ama mzazi wa kambo, manake nyakati zingine unamtesa mtoto kwa sababu wewe upo, unasahau kwamba wewe hata wewe pengine kesho huenda sababu ikatokea mtoto wako akajipata sasa yeye analelewa na mzazi wa kambo. Ni mambo yapi yanapelekea mtoto kuwa wa kambo?
Kuna mambo ni mengi, lakini kuna yale ambayo tunaweza kuyatambua kwa haraka. Jambo moja likiwepo, wazazi kuachana na watoto wakiwa wamepatikana, basi kuna yule mmoja atabaki na watoto, ndoa imevunjika.
Ndoa imevunjika.
Na wakati mwingi huwa inaenda na jamii, inaenda na jamii. Kuna ndugu zetu wa sehemu ya Western Kenya, haswa ndugu zetu wale ambao ni Waluhya, huwa watoto wanabaki na baba, ingawaje mambo siku hizi yamebadilika kiasi tena, ambayo hawataki kuishi nayo, lakini ni kweli yamebadilika. Kuna watu kama kutoka Kisii watoto ni wa mama, sehemu za Wakikuyu watoto ni wa mama. Mambo yanakwenda tofauti tofauti, ingawaje siku hizi wamama wengi wanaihari kuacha watoto ili waende, lakini hawa watoto wanapobaki wanabaki wakiwa watoto wa kambo. Jambo lingine la pili, mzazi
Hivyo baba akioa tena sasa mama yule akija anakuja anakuwa mama wa kambo.
na wababa wana hiyo tunaweza sema kwamba wana hiyo weakness, wanapenda sana wanaua unyonge, wanapenda kuoa kwa haraka.
Unyonge huo.
Mama anaweza kaa kwa muda mrefu. Na katika utafiti ambao umefanywa, mama anaweza vumilia kuishi na watoto peke yake bila hata kuhusisha mtu mwingine kwa muda mrefu kuliko wazee. Wazee atahiari kutafuta mke mwingine ama mtu wa kuweza kushughulikia watoto. Pia jambo lingine ambalo linaweza kufanya watoto wakabaki katika hali hiyo ya kuwa wakahitaji mtu mwingine kuwalea, mzazi mmoja anaweza akafa, na kwa hivyo yule ambaye mzazi mmoja atakayebaki na watoto atahitaji. Kuna wengine wazazi tu wataamua kuachana kwa muda, Na unapoachana kwa muda, mmoja ameamua kwenda nyumbani, mwingine anaamua kuhamia kwingine na kuwa na mke mwingine ama kuwa na mume mwingine. Hawa watoto wanabaki hivyo. Kuna wengine, jambo lingine ambalo linalopatikana wao fanya watoto, kuna kitu tunaita adoption. Kuchukua watoto, labda hamjafanikiwa kupata watoto wenu, mnakwenda mnatafuta watoto wengine, mnaweza kuja kuwalea. Hao watoto wanabaki kutokuwa na wazazi wake halisi.
Mara mingi tena wanapendwa sana, manake wakikuja mnawapenda sana, alafu Mungu anawabariki, sasa mnapata wenyu, mnasahau.
Ndio. Hiyo ndio baadhi ya mambo mengi ambayo yanaleta changamoto wakati ambapo mnapimia Mungu. Acha nitumie hiyo katika mabana, mnampimia Mungu wakati. Na wakati Mungu kweli atakapowabariki na watoto, mtapata ya kwamba wale sasa wamekuwa ni mzigo. Inakuwa vigumu sana kuwalea katika mazingira yale.
Sasa wengi ambao walikuwa wanajihusisha na mateso, yani kuwachapa watoto na mambo kama yale, ukiwazungumza nao mara mingi walikuwa wanasema kwamba ni nidhamu, wanawapea nidhamu hawa watoto. Sasa swali ambalo mimi najiuliza ni kwa njia gani tutaishi na wao hawa watoto, tuhakikishe kwamba nidhamu yao iko sawa, lakini tusimalizie kuwatesa tukidhania kwamba tunawaadhibu.
Kuna makosa moja huwa tunafanya, wale ambao wana makusudi ya kulea watoto wa aina hiyo huwa hawajajipanga, hawajaamua katika mawazo yao kuweza kuwa na hao watoto, hawajaamua katika hali ya kifedha, hawajaamua katika yale matukio yanaweza kuingia ndani. Maana wale watoto pia wakiteseka sana huanza kutafuta njia ya kutoroka katika ile jamii. Hizo ni changamoto ambazo huingia katika malezi kama hayo. Kwa hivyo kitu cha kwanza, wewe mzazi, wakati ambapo kabla hujafikiria kumpata huyu mtoto, hujafikiria kumtafuta huyu mtoto, hujafikiria kuingia kwa ndoa ya aina hiyo, piga katika hesabu yako ya mawazo yako, jiulize, ninaweza. Usiwe tu una haja na huyu mke, una haja na huyu mume, lakini una haja na ile mizigo atakayokuja nayo. Kwa hivyo ni vizuri uweze kupiga hesabu na ukaona, ukachanganua kila jambo, ukaona kwamba linastahili, na kama halistahili jiepushe. Kwa sababu watoto wale watakapokuwa wakiteseka, na wewe pia utakuwa unateseka. Haitakuwa furaha kwako.
Sasa maisha lazima yaendelee, manake huwa matukio yanatukia. Huenda kweli ya mzazi mmoja ameaga, mmoja akaoa, sasa lazima uwalee wale watoto. Tutasaidiana vipi ili maisha yawe mepesi, tusiwe na mafarakano katika jamii, watoto waweze kulelewa kwa njia inayostahili? Manake nyakati zingine inakuwa vigumu, ama kweli huyu mzazi unakuja na nia nzuri, unawapenda, lakini ile connection ile unataka ninyi kuwa kwa pamoja kwa haraka haifanyiki. Manake hawa watoto wakikuangalia wanakuangalia ni kana kwamba yani hii ni picha ngeni inakuja hapa, na wewe unajaribu kusukuma ili umoja ule uwepo. Kuna maisha yanakuwa magumu. Wewe ni mtaalamu, tusaidie, ni kwa njia gani tutaishi kwa pamoja na hawa watoto, tuweze kuwa jamii moja, familia moja.
Kitu cha kwanza ni vizuri tuweze kuangalia watoto wako katika umri gani. Watoto ambao ni wa chini wa miaka 3 ni rahisi kubond na mtu mwingine atakayeingia katika jamii. Maana wanavyozidi kukua, upendo wao umo katika kiasi fulani ambao unaweza kupelekwa kombo na ukakubali. Lakini baada ya miaka 3 watoto wanatambua mama yetu ndiye huyu, watoto wanatambua baba yetu ndiye huyu. Kwa hivyo si vizuri uweze kuwaweka katika hali ya kuwachanganya. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho ningetoa ushauri ni kwamba wewe unapotaka sasa kuingia katika ndoa ya aina hiyo, uwe mume uwe mke, zungumza na watoto wako. Watoto waelewe ya kwamba wakati fulani utafika, mtaondoka katika maisha haya, hatutakaa na nyinyi mwe na watoto wangu, ninahitaji maisha yangu. Sasa imefika wakati ningelihitaji niweze kuchukua hatua hii ya kuoa ama kuolewa. Watoto wataingia katika hali ya kubali. Watoto wasishtukiwe. Na yule pia anayekuja, uwe mke uwe mume, na ukiona watoto wameanza kuleta tashwishi na mumejaribu kuzungumzia wamekataa, uhusiano huo wenu utastahili kukoma. Najua wengine watasema na ikiwa nimependa, uhusiano huo utastahili kukoma, kwa sababu kama hawa watoto unawajali, basi utakoma kwa wakati huo, ili kwamba watoto waweze kujaribu kujiadjust. Usilazimishe watoto, maana akiingia akijua watoto pia hawamtaki, atakuja na kitu tunasema with a resistant mind, ajaribu kujilazimisha, na pale kutakuwa na mafarakano, atakuwa anakosea watoto, na watoto ndio huumia katika jamii kama ile. Na wakati mwingine yule ikiwa ni baba ama mama atabaki katika hali ya desperation, katika Kiingereza anajiona katika hali ya upweke. Kwa sababu gani?
Kwa sababu sasa kuna watu wawili wanapigana, wanajua sababu wanayopigania. Ile kupigania ile nafasi. Lazima nitambulike mimi ndio mtoto katika hii jamii. Lazima mama atambulike yeye ndiye ameolewa katika hii jamii. Ana right. Kila mtu anataka kuonesha kwamba anafuta upande wake.
Kila mtu anavuta upande wake.
Na wewe sasa kama mzee ama wewe kama mama utakuwa unaumia katika moyo wako. Kwa hivyo ni vizuri fanya matayarisho mazuri. Zungumzia watoto, andaa yule anayekuja iwe mume ama mke kwamba nina watoto. Kuna wengine hata wasemi, wanapenyesha penyesha, wanapenyesha penyesha.
Unarudisha mtoto mashambani. Alafu baadaye
Siku zingine alafu mtoto akija unaambia huyu sasa ndio unajua ndio baba yako ama huyu sasa ndio mama yako. Mtoto anashindwa kupiga hesabu kuingiana na mambo kama hayo. Watoto wafahamishwe waweze kufahamu. Wale wanaokuja wajue watoto wako. Wengine hata watoto wako na watoto katika jamii anasema hawa ni watoto wa dada yangu, si watoto wangu. Na watoto yeye anasikia watoto wanamuita daddy. Yaani mambo ni mengi yaliyo katika ile jamii. Kuna wengine pia wanafanya adoption. Na wanapokuja wale watoto wanapokuja hawawasaidii waweze kuingiana katika ile jamii. Wanaonesha tu wanajua sisi hata tuliletwa. So watoto wanaishi katika hiyo hali, na watoto wanapokuja kutambua kwamba tuliletwa, wanaanza kufanya njia gani tutajiondoa, jamii yetu iko wapi. Ni vizuri fanya familiarization nzuri, kuwa close. Tenga muda na wao waweze kufahamu ya kwamba usiwafiche. Waambie ya kwamba nyinyi ni wa jamii hii na jamii hii mko kwa sababu ya hii na hii na hii. Maana watoto wako huna nafasi ya kueleza.
Unajua kuna nyakati zingine inakuwa vigumu kufanya haya malezi, manake licha ya kwamba unataka waweze kumtii huyu mwanadada kama mama yao, lakini wao wanafahamu fika kwamba mama yao yuko mahali fulani. Ama mama yupo na naye anawachochea na waambia msije mkakubali, msije mkamkubali huyu. Kwa hivyo inakuwa vigumu.
Sasa hapo kuna wakati mwingine sana sana wazee wana hiyo shida. Kwa ule muda ambao hawapeani muda wa kupatana na yule mke wake, hawapeani muda wa kupatana. Ama kuna wale wamekosana na hawapeani muda wa kuweza kupatana. Wasipopeana muda wa kupatana wataishi na ile chuki. Maana watu wanaweza achana lakini wawe wamepatana. Wawe wamepatana kwamba hili jambo hatungeliweza kuzidi hapa. Wanaachana kwa moyo, tuseme moyo msafi. Lakini kuna wengine wameachana wakiwa na chuki. Kuna wakati mwingine nimezungumza na wengine ambao walioachana, maana walipoachana hata hawakuhama katika ile sehemu. Mmoja aliishi kwa hii nyumba, mwingine akaishi hapa, na wanaona tu wakiona na watu wengine. Na huenda bahati mbaya tena na watoto wapo.
Na watoto wako.
Na tena bahati mbaya huenda ikawa shetani anapenda mahali kama hapo. Watoto, jamii hii inateseka moja zaidi kuliko hii nyingine. So wale wanaishi wakisema wale ndio wametusumbua. So watu wanaishi katika hali, watoto wanaishi katika hali ya kusumbuka, mawazo hapa kwa hii nyumba hawapo kwa sababu wazazi wamekosa. Na wazazi wakifika katika hiyo hali ambao watoto wanawasumbua, wanaanza kuwatesa. Hata kama ni watoto wao wa damu yao, wanawatesa kwa sababu anaona anamzuia maisha yake yasiweze kuendelea. Wengine juzi juzi tumesikia hata katika vyombo vya habari, watoto, mama ameamua kunyonga watoto ili akubalike katika ile ndoa nyingine. Kwa hivyo hawa watoto ambao tunawaita watoto wa kambo, na nimesema tangu mwanzo, ikiwa baba mwingine ataingia katika jamii, ikiwa mama mwingine ataingia katika jamii, hata kama mzazi mmoja wanahusiana na hawa watoto, hawa watoto wanakaa kama watoto wa kambo. Kwa sababu kuna mahali ambapo kuna laini inakatika ile ya uhusiano, laini ile ya uhusiano inakatika kwa sababu mama anataka kujiridhisha katika maisha yake ama baba anataka kujiridhisha katika maisha yake, lakini watoto hawajaliwi katika hii sehemu.
Kweli kabisa.
Na sababu kubwa ambayo inafanya hili jambo tuweze kuliangazia ni kwamba hawa watoto, kumbuka kwamba ni viumbe ambavyo Mungu amewabariki navyo na viko katika ulimwengu huu na viko mikononi mwenu. Ni vizuri waweze kushughulikiwa vyema wanavyozidi kukua, wajue ya kwamba ndio tulipoteza wazazi. Kuna wengine hata wanapoteza wazazi wawili, wanachukuliwa mahali wanaweza kuishi, wanaanza kuishi na jamii nyingine tofauti zaidi.
Ama wengine wamechukuliwa kwa kutopenda.
Ni kweli
Walikufa, alafu mjomba fulani akasema mimi nitaenda na wao. Yeye alitaka kwenda kule akasema nitaenda na wao.
Na wengi sana, kuna wengi sana wamefanya hayo makosa. Kuna jamii moja nakumbuka nilitembea tu kutembea. Nikamwona mtoto mmoja msichana anashughulika sana na ni mdogo, na kuna msichana mkubwa ameketi tu. Nikajiuliza, baadaye niliuliza rafiki yangu, imekuwaje nimeona yule mdogo ndiye anashughulika? Hapana, yule mtoto si wao. Amekuwaje katika hiyo jamii? Mama yake alikufa, akachukuliwa na dada yake wakuja kuishi. Kwa hivyo katika anamtesa hata usiku, huyu mdogo ndiye anaamuka, baba anapokuja, baba sasa ule bwana wa hiyo nyumba, yeye ndiye anaenda kumfungulia. Lakini mtoto wa hiyo jamii amekaa tu amelala.
Na kuna mkubwa wake anapewa raha.
Nashukuru Mungu alitii, kwa sababu niliambia yule dada, nenda umzungumzie ndugu yako, waruhusu yule mtoto arudi kwa baba yake, maana baba yuko na hajapanga kuoa, arudi aishi na mzigo wake. Nashukuru alirudi, kwa sababu yule mama yule sijui kama anafurahi, lakini wengi hufurahi amepata kichakazi.
Na ni makosa sana, na unajua Mwenyezi Mungu, acha tupumzike kidogo, lakini Mwenyezi Mungu mwishowe wale ambao umetesa wa dada yako ama mtoto wa kambo wanamalizia kubarikiwa na wako, unapata sasa maisha yao hata baadaye.
Sana.
Sasa anamalizia kumtegemea yule ambaye mlikuwa mnamtesa.
Ni kweli.
Tunapumzika, tunarudi baada ya muda usio mrefu. Swali ambalo tutakuwa tunalijibu katika sehemu ya pili, manake hawa watoto lazima pia nidhamu yao iweze kushughulikiwa. Wakikosa tutawaadhibu kivipi? Tutahakikisha kwamba nidhamu yao inakuzwa kwa njia gani? Baada ya pumziko hili. Karibu katika sehemu ya pili. Wacha tuzungumzie masuala ya kuwalea watoto wetu wa kambo. Ni wetu, manake Mwenyezi Mungu amekubali wewe uweze kumlea. Kwa hivyo ni vyema ukiweza kukubali. Ikiwa haujakubali, hebu mpee yule mtoto kwa yule ambaye amekubali na yuko tayari kuweza kumlea. Nidhamu yao tuishughulikie kivipi?
Kitu cha kwanza katika mawazo yetu tukubali kwamba hawa ni watu, ni watoto walio kwetu. Na kuna hata wengine kweli kwa sababu wamekuja wanaangalia katika macho ya huruma, kwa sababu aidha mzazi wake ambaye hayupo. Kwa hivyo hata kuadhibu inakuwa kazi ngumu, ama wanatupa mikono wanasema wacha wakae, hawa watoto kwanza si wangu. Kitu cha kwanza, ushauri ya kwamba mzazi huyu ambaye hawa watoto wameanguka katika mikono yako, wakubali kitu cha kwanza kama watoto walio katika mikono yako, na ukubali ya kwamba watoto wanakosa kama watoto wengine. Na ikiwa basi Mungu amekuja amewabariki na watoto kuongezea na wale sasa mmezaa wenu katika jamii yenu, hawa watoto wote wahesabike kama watoto walio wa jamii hiyo. Na hili ni jambo ambalo tunahitaji kulitafuta katika moyo wetu, na tujue kwamba muda fulani ukifika watoto hawatakuwepo. Kuna wazazi wengi nimewahi pata visa vyao, hata wanapoishi na hao watoto watu hawezi jua kama hawana uhusiano. Lakini kuna wengine kabisa hata jamii yote inajua kwamba hawa watoto hawana uhusiano na huyu. Na hata kuna wazazi wengine hata wanaishi na watoto wao kabisa wamezaa, lakini wanakaa ni kama hawana uhusiano. Lakini kwa hawa ambao tunaolenga wakati huu, ikiwa basi wamefanya makosa, uadhibu bila chuki, uadhibu kwa upendo. Katika hata kuadhibu watoto wetu, tuadhibu kwa upendo. Maana tukiadhibu kwa chuki na mawazo ya kwamba hawa watoto si wangu, utakuwa unawatesa sasa, utakuwa unawanyanyasa sasa, utakuwa unawaadhibu.
Lakini nyakati zingine utakubaliana nami kwamba ikiwa baba ni mama ndio wa kambo, nyakati zingine kuna ile wazungu wanaita temptation, utajaribiwa kwamba pengine akishughulikiwa na mzazi wa kambo, wewe kama baba mzazi kuna nyakati zingine unaudhika, unaona ni kana kwamba hafai kufanya hivyo. Kwa hivyo mipaka iko wapi? Ama je, mwapasa kukubaliana nidhamu inafaa tufike kiwango fulani ili tusije tukakosana mke na mme kwa sababu ya nidhamu ya watoto?
Ni hapo vile ambavyo umenena ni vizuri sana. Inastahili lazima kuwe na makubaliano. Kwa nini? Hawa watoto tunakubali katika mawazo yetu, si wetu, si damu yetu. Wacha nitumie mfano huu, si damu yetu. Kwa hivyo hawa watoto ni vizuri tuweze kukubaliana kama wazazi wale ambao sasa wamo mikononi mwetu, wakati wa nidhamu ikifanyika tufanye namna gani? Na hata ukiona mzee wakati mwingine unaweza kuwa umekuwa umemakinika zaidi, ukamwona yule mama anapoadhibu ana mkono wa juu, ni vizuri hata umwambie mtoto huyu akikosa, naomba uwe ukinifahamisha. Kwa sababu kando pia ukifanya mbele yao umeleta madharau.
Mbele ya watoto ama kando?
Uhusiano wenu sasa ule wa kindoa utakuwa umo pia hatarini. Jaribu, na hivi ni vitu tunaweza kufanya, isipokuwa kwa sababu ya moyo wetu kuwa mgumu, ama tunataka mambo yetu yaweze kufaulu, hatutaki kuangalia wengine kama wanaathirika ama waathiriki. Ni vizuri kama tuweze kuzungumzia kando. Na wakati mwingine tunakuwa na mkutano ambao ni wa siri kwa ajili ya tabia ya hawa watoto, ili tusije tukakosea. Na ningeshauri pia familia zile ambazo zina makusudio ya kuwatafuta watoto wa kambo waweze kuishi na wao katika hali ya adoption, wasiadopt watoto wengi. Wasiadopt watoto wengi. Maana pia watoto wakiwa wengi kuna uwezekano kutoweza kuwaelewa. Na mkikosa kuwaelewa, kila mtu anakuja na tabia zake.
Kila mtu anakuja na tabia yake.
Na itakuwa vigumu, na hawa watoto utakuwa unawatesa na kuwadhulumu kwa sababu huwafahamu katika hali yoyote ile, na ndani yako hamuna ile sehemu ya upendo kwa hawa watoto.
Kwa Kuna majukumu ya shangazi ni mjomba. Sijui.
Na haya mambo hutokea hivi, shangazi na mjomba huingia katika hali gani katika watoto wa kambo? Kuna wazazi wamepata scholarship, wote wawili wakakwenda ng'ambo, wakaacha watoto. Hao watoto wanabaki kuwa watoto wa kambo, si watoto wako. Na sasa huyu shangazi na mjomba wakiingia ndani, wataingia kama wazazi mbadala kwa sababu wazazi wake hawako. Hawa watoto unapowashughulikia, unafaa washughulikie kama watoto wako, na unapowaadhibu, uadhibu kama watoto wako, kwa sababu umepewa majukumu na wenyewe ambao wangali wapo. Wangali wenyewe wangali wapo. Isiwe kwamba unawatesa hawa watoto ama hawazazi wapo, hawajahaga, watarudi.
Hawa hawajaaga ama
Watarudi. Ama unawadhulumu wale watoto, ama fedha zinapotumwa ili uweze kushughulikia wale watoto, hata ukati unatumia kwa watoto wako, wale watoto wengine wanakosa.
Unakata kidogo.
Hiyo pia itafanya wale watoto wakakuchukia kwa sababu umeacha uweze kuwashughulikia. Ni vizuri uweze kuji adjust. Na wacha nitumie jina hili kwa mabana, you fake, ili kwamba hawa watoto uweze kuwashughulikia kwa ule muda. Na basi ikifika wakati ambapo umesikia uwezi, wauzishe wazazi wako, ambie mahali imefika sasa siwezi kuweza kuwashughulikia watoto.
Nadhani
Naomba nitumie mfano mmoja. Kuna rafiki yangu wa karibu, ndugu dada yake alikuwa amemwachia watoto akakwenda ng'ambo, na alikuja kweli akafanikiwa akaenda na watoto. Lakini juzi ameniambia kwamba yule mtoto kule ng'ambo amekuwa, nchi yetu ya Kenya ina ulegevu kidogo katika malezi. Wale ukiguza mtoto, mtoto anapiga simu polisi 911, na mtoto anafika mara, polisi wanakuja mara moja na mtoto yule anaondolewa katika mikono yako.
Polisi, nimeteswa.
Sasa amemwangalia na alikuwa anauliza ushauri, na nilimshauri yule mtoto wacha arudi hapa. Wacha arudi hapa, kule kuna uhuru mwingi, si hata fulani, uhuru mwingi sana ambao utamharibu.
Uhuru fulani ambao utamharibu.
Wacha arudi naye na aendelee, maana alikaa naye huyo mtoto, aendelee kukaa naye amlee. Akifika kiwango fulani anaweza kurudi kwa wazazi wake, maana ana kibali ya kuwa katika ile nchi. Kwa hivyo watoto wa aina hiyo, ukiwa wewe ni mjomba ama shangazi, jua kuna kiwango chako na kuna sehemu ambayo lazima uitafute ili uweze kulea wale watoto.
Katika malezi haya ni unajua tunaweza fanya malezi haya na tu muda wetu wote uende kwa hao watoto kiasi ya kwamba hata ule uhusiano wenu wa kindoa haupewi kipaumbele. Ni kwa njia gani tutahakikisha licha ya kwamba tunawalea ndio, lakini uhusiano wenu pia kindoa unapewa kipaumbele?
Hebu katika mawazo yetu tujue ya kwamba kuna kitu ambacho kilichotuleta wakubwa tukaitwa wazazi wa kambo, kwamba ni ndoa yetu. Hii ndoa yenu iwe mtazaa watoto wengine ama hamtazaa, ama muwe mmechukua watoto kuwalea, ama mmeachiwa watoto kuwalea, ama kuna wale watoto mmehurumia ukawaleta kuwalea, mjue kwamba ndoa yenu ni ya muhimu zaidi. Uhusiano wenu wa ndoa unahitajika zaidi. Ili mkiwa na uhusiano mwema katika ndoa itakuwa rahisi zaidi kuwalea wale watoto. Kwa hivyo wale watoto ikiwa wamefika, wasiweze kuwafanya mfarakane. Maana wakiwafanya mfarakane wale watoto pia watakuwa wamepotea. Lengo lenu la kuwaleta itakuwa kazi ngumu. Kwa hivyo wasije wakasambaratisha ndoa yenu. Na ndivyo maana nasema kwamba msitafute watoto wengi wakuja kuadopt ambao mtashindwa kuweza kumudu. Wakiwa wengi itakuwa kazi ngumu kuweza kuwalea.
Ukweli ni kwamba kwa haya yote watoto ndio wanaathirika, na kuna mambo mengi ambayo watoto wetu hawatamani, yani hawataki iweze kutendeka, waweze kujipata katika ile hali, na ni vyema pia tukiweza kuwafahamu watoto wetu. Ni mambo yapi ambayo ni muhimu kuweza kufahamu kuhusu hawa watoto ambayo pengine ni maombi yao, wanaomba tu kwamba kwa wakati fulani isije ikafanyika kwamba nimejipata katika hali fulani?
Kitu cha kwanza nimesema tangu mwanzo ni kwamba hawa watoto wafahamu mambo kama haya yanaweza fanyika, kwamba wanaweza kujipata katika hali ya kuwa katika kulelewa na mikono mingine ambayo sio wazazi wake. Na wakiwa wamejipata katika hiyo hali, au sasa ni wale watoto ambao ni wakubwa wanaweza kung'amua mambo mengine, waweze kufahamu kwamba things happen, ama hata wao in future watoto wao pia wanaweza kuja kupatikana katika hiyo hali. Kwa hivyo wanastahili kujimudu na kuweza kuadjust maisha yao. Kuna wakati mwingine tunawaangalia katika maisha ya macho ya kuto kwamba hawa hawataelewa. Huo ni katika ule ujinga wetu kama watu wazima. Tufahamu ya kwamba hili jambo likisemwa na liendelee kurudiwa kila wakati itafanya wale watoto waweze kuelewa. Na wakiwa katika kuelewa itakuwa benefit ama itakuwa ni faida kuu sana wakati ambao tunaolea watoto. Lakini tusisahau ya kwamba jamii hii Wale baba na mama yule ambaye ndio wameamua kuwa na hawa watoto wakiwa pamoja, itakuwa rahisi zaidi. Na pia kuna makosa mengine hufanyika, mzazi mmoja anaamua kupenyeza watoto ama watoto wa dada yake, watoto wa ndugu yake, bila wao kuelewana, bila wao kufahamiana. Itafanya wale watoto wajione kama strangers, watu hawastahili kuwa katika ile jamii. Ni vizuri watoto wajue ya kwamba mahali ambapo mlivyo sasa, hata kama wanakaa na nyanya yao, nyanya miaka imeenda sana, haiwezekani muweze kuishi na yeye, tumeamua tuishi na nyinyi ndio tuweze kuwakusa sehemu ambayo imebaki. Hiyo ni vizuri watoto waweze kufahamu. Usipofanya namna hiyo, watoto utakuwa umewatupa mbali na watajipata katika mji ambao hawaufahamu, wataingia aje na watatoka aje.
Kwa dakika chache ambazo zimesalia, kuna vipengee viwili vya mwisho ambavyo pengine ungependa kugusia kabla tuweze kufunganya virago. Ni.
Jambo ambalo ni la muhimu ningependa kuwafahamisha wale wazazi wamejipata katika malezi ya aina hii ya kwamba kumbuka hawa watoto wanahitaji maisha mazuri siku zinazokuja. Jambo la pili, kumbuka jamii yenu inahitajika kuendelea kuwa pamoja ili kwamba muweze kulea wale watoto vizuri. Na hawa watoto wanawategemea nyinyi kama walezi wao, hata kama ni watoto wa kambo. Na basi ikiwa umeshindwa kuweza kuwalea wale watoto, si vizuri uweze kuwatesa wale watoto. Wape nafasi na wao waweze ku experience maisha ya baadaye, ambapo ni vizuri hata watoto ukawapeana kwa children homes kuliko kuendelea kuishi na wao na kuwatesa. Maana itakugharimu familia yako na itagharimu wale watoto pia.
Kuna mambo ambayo naona watafiti wamegusia, maanake naona bado tuna muda, sijui kama unakubaliana nayo kwamba nyakati zingine okay, watoto kwa ujumla mara mingi hawapendi na nyakati zote hawapendi kuona wazazi wanatalakiana, lakini pia wana matatizo nyakati zingine. Unajua, unawapeleka katika wakiwa pale nyumbani, ako katika chumba chake, alafu anaona sasa ameletewa kwamba sasa kuanzia leo mtakuwa mnashare hii room na mwenzako hapa. Unaona kuna ile kukwaruzana.
Resistance.
Ni kana kwamba hataki mtu aingie katika ile space yake. Sijui kama mapende hayo maoni ni ya kikweli ama ni dhana tu.
Ni kweli, unajua nafikiri ningeomba uende uangalie yule mtoto wako. Mtoto sasa hivi ukimpa kitu halafu mwambie akugawia, atakataa, ni yangu na ni wewe umempa. Watoto wana hiyo tabia ya ubinafsi, na hii tabia ya ubinafsi inasaidiwa kuondolewa katika kumpa ufahamu. Mtoto akaelewa kwamba nitakupa hii, lakini kisha kupa utanivunjia. Mtoto akimpa atakuvunjia, lakini ukimpa mwambie nivunjie, itakuwa ngumu. Sababu katika jambo hili ambalo la utafiti ni kwamba wazazi tusishtukie wale watoto wetu, tusishtukie wale wa jamii yetu kwamba sasa hivi ndio tunataka iende. Nafikiria hivi, unaona hili jambo tulifanya namna gani? So watoto waweze kusaidia. Kuna wazazi wengine, watoto wengine katika hali ya kuendelea kukua, wanakuja kwa baba, anaambia baba, tumeona umeteseka sana, tunaomba utafute mke, maana mama kweli hayuko. Kwa sababu watoto wamefahamu, watoto wameona vile umeshughulika na wanaona unahitaji that company. Watoto wako watakusaidia katika hiyo hali. Lakini wakija shtukia tu, watasikia ya kwamba ile hewa yao walikuwa wanapumua imepunguka. Watajua na wataelewa ya kwamba vile ambavyo tulikuwa tukivipata vitapunguka. Na kuna wazazi wengine wanapoingia wanaonesha kwamba mimi nililetwa hapa, kwa hivyo lazima mjue kwamba niko hapa.
Anataka kukanyaga chini.
Kukanyaga, mafarakano yanaingia na watoto wanaingia katika hali ya kuteseka.
Muda wetu umekwisha. Hebu tupe mawaidha sisi kama wazazi haswa, manake leo si tu tunazungumzia watoto, lakini kwa mtazamo wa mzazi. Huyu mzazi ambaye ni wa kambo, ambaye pengine amemuoa mke, mke wake ni mama wa kambo, wale wazazi wa kambo, ungependa kuwapa mawaidha yapi ya kuwasaidia kuwalea na kuishi na hawa watoto?
Wewe mzazi ambaye umejipata kwamba una watoto wa kambo, uwe ni baba uwe ni mama, wale watoto wanahitaji malezi ambayo ni bora kwa ajili ya maisha yao ya baadaye na pia maisha yenu yanayokuja. Usiwatese wale watoto. Na ikiwa katika moyo wako unaona kwamba hutaweza, usiingie katika hiyo ndoa ama usiingie katika malezi yao watoto. Ndivyo hawa watoto siku zinazokuja watambue ya kwamba wakati ambapo hatukuwa na wazazi tulipata kujaliwa na Mungu, kweli alitujali. Usifanye Mungu akaweza kudharauliwa na wale watoto kwa sababu wewe ndio umepata kuwalea na kuwatesa.
Kumbuka nilivyosema tulipoenda katika pumziko, tulipokuwa tunaenda katika pumziko, kwamba nyakati zingine unawatesa na mwisho Mwenyezi Mungu anazidi kuwabariki. Usije ukawatesa vile mwelekezi mshauri ametuelezea, na tunaomba kwamba Mwenyezi Mungu aweze kukupa hekima na maarifa ya kuweza kuishi na hawa watoto. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Kuwa na wakati mwema.